Serikali kupitia Wizara ya Fedha inataraji kufanya maadhimisho ya wiki ya fedha kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 ya Novemba, maadhimisho ambayo yatafanyika kule Arusha. Lengo kuu likiwa ni kufikia pia mwaka 2025 takriban 80% ya wananchi wawe wamepata uelewa wa masuala ya fedha. Na tuko hapa na kamishna wa idara ya uendelezwaji wa sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Charles Mwamwaja. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Shukuru.
Habari za maandalizi kufikia sasa?
Maandalizi ni salama, tunaendelea vizuri.
Naam, kauli mbiu yenu ya wiki hii inasema elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Asante.
Pengine tuanze kwa kulitafsiri hilo.
Sawa kabisa. Yeah. Asante sana. Tumekuja na kauli mbiu hiyo mwaka huu kwamba elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi, tukimaanisha kwamba elimu ni nyenzo ya muhimu sana. Kwanza katika kumfanya mtu apate taarifa, lakini pili aweze kupata maarifa, na maarifa yale yamsaidie kufanya maamuzi mazuri na sahihi. Na kama mnavyofahamu, fedha ni moja ya rasilimali ya muhimu sana, kila mmoja wetu anaihitaji. Na kupitia fedha unaweza kufanya mambo mengi. Unaweza kuweka akiba, unaweza kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwa pamoja na shughuli za kiuchumi, uwekezaji, kilimo, mifugo na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kwamba pale ambapo wananchi watapata elimu ya fedha itawasaidia kwanza kupata hizo taarifa, lakini pili kuwa na maarifa ya namna bora zaidi ya kutumia fedha zao ili waweze sasa kujikomboa kiuchumi. Ndio maana tumekuja na hiyo kauli mbiu kwamba elimu ya fedha ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi.
Ni njia zipi ambazo mnatumia katika kutoa hizi elimu kwa makundi mbalimbali?
Kwanza ningependa kusema kwamba mara nyingi tunapofanya maadhimisho ya namna hii, tunakuwa tunakutanisha wadau wote wa sekta ya fedha. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ambayo tunatarajia yataanza Jumatatu jijini Arusha na yataendelea mpaka siku ya Jumamosi tarehe 26, itakuwa ni fursa nzuri na ya kipekee ambapo wadau wote wa sekta ya fedha watakuwepo pale. Na naposema wadau wote namaanisha kwamba maeneo yote makuu ya sekta ya fedha yatakuwepo, kwa maana ya banki zitakuwepo pale. Tutakuwa pia na watu wa masoko ya mitaji na dhamana, tutakuwa pia na masuala mbalimbali ya bima, tutakuwa pia na masuala ya huduma ndogo za fedha, lakini pia tutakuwa tuna mambo mbalimbali kuhusiana na mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo tunakusudia kutumia njia mbalimbali katika kufikisha ujumbe kwa wananchi. Njia mojawapo ni kwamba itakuwa ni ile ya kupitia mabanda ambayo yatakuwepo pale. Kutakuwa pia kuna elimu ya moja kwa moja kati ya wananchi pamoja na wadau watakaokuwepo kwenye maeneo hayo. Lakini pia tumeandaa vipeperushi vya aina mbalimbali, kutakuwa kuna vitabu na machapisho, lakini pia kuna mada mbalimbali ambazo zitakuwa magazetini na kwenye vyombo vingine vya habari. Tunategemea pia katika eneo hilo hilo kuwa na madarasa ambayo tutatoa mafunzo ya aina fulani. Tunafahamu kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri pia ya watu kufika, kwa sababu tumeandaa pia madarasa na mada maalum zitatolewa pale. Na moja ya mada ambazo zitaendeshwa kwenye madarasa hayo ni masuala yanayohusu usimamizi wa fedha binafsi, mada kuhusiana na matumizi sahihi ya mikopo, mada kuhusiana na kuweka akiba na nyinginezo. Lakini vile vile tunaendesha mashindano hata sasa yanaendelea ya insha maalum kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuhusu mada mbalimbali za sekta ya fedha, na tunategemea washindi kutoka katika mashindano hayo watapewa zawadi mbalimbali na tuzo pale ambapo maadhimisho haya yatahitimishwa.
Sasa ni kwa jinsi gani sasa wananchi wanaweza kushiriki katika wiki hiyo ya fedha?
Zipo njia mbalimbali ambazo wananchi wanaweza wakashiriki, na kama nilivyosema kwamba kwenye ile programu yetu ya utoaji elimu kwa umma zipo njia mbalimbali ambazo tunazitumia. Kwa hiyo yapo haya maadhimisho ambayo ni ya tatu sasa mfululizo. Haya yatafanyika jijini Arusha. Na pale itakuwa ni fursa kwa watu wa Arusha, mikoa ya jirani na viunga kuweza kufika katika eneo lile.
Eneo gani? Jijini Arusha sehemu gani?
Yanafanyikia kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha, ni pale kabisa mjini kati.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii itakuwa ni fursa ya kipekee kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, lakini pia mikoa ya jirani. Lakini kwa wananchi ambao wako kwenye maeneo mengine ya nchi, tuna utaratibu maalum kupitia katika vipindi na vyombo vya habari kuweza kuwafahamisha yanayojiri, lakini pia kuweza na wao kufaidika, kuweza kujua ni elimu gani ambayo inatolewa, ni fursa zipi zilizopo, wadau gani wako pale, na ni namna gani ambavyo wanaweza wakafaidika na maadhimisho haya.
Sawia.
Naam, na tunapoelekea kumalizia, nini ambacho ama msisitizo gani ama nini ambacho mnatamani zaidi hasa kupitia wananchi kupata elimu, wabadilishe ili elimu ya fedha ambayo inatolewa iendane pia na kile ambacho wananchi wanafanya?
Kubwa ambalo tungependa kusisitiza ni kwamba rasilimali fedha ni muhimu sana, lakini pia ni rasilimali ambayo kama mnavyofahamu wote, upatikanaji wake ni mgumu na una changamoto nyingi sana. Lakini usipokuwa makini pia kuipoteza rasilimali hii ni rahisi sana. Kwa hiyo tungependa wananchi waweze kulielewa hilo, lakini pia waweze kufaidika na elimu hii kupitia fursa mbalimbali watakazoonyeshwa. Kwa mfano, tunasisitiza matumizi ya huduma rasmi za kifedha. Tunawahamasisha wananchi fedha waweke katika maeneo rasmi. Kwa mfano, kuna matukio mengi ya watu kusikia amechomewa nyumba, fedha zimeungua na nini. Lakini pia zipo maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Kwa mfano, kuna uwekezaji wa kupitia hati fungani, kuna uwekezaji wa kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo. Na unapofanya hivi, maana yake ni kwamba fedha zile zinaendelea kuwa zako, lakini unatoa fursa pia kwa watu wengine kufaidika. Lakini lingine tunawafundisha pia kuhusu umuhimu wa kuweka akiba. Akiba ni kitu cha msingi sana kwa sababu yapo mambo mengi ambayo unaweza kufanya kupitia akiba hiyo.
Yeah. Sawa sawa. Kule Arusha na hata maeneo mengi nchini sasa hivi unajua mvua zinanyesha, hali ya hewa pia sio nzuri sana. Mmejiandaa lakini kuhakikisha kwamba licha ya hivyo jinsi mlivyoweka mazingira watu wataweza kufika bila kujali hizo changamoto zilizopo, sio?
Tumejitahidi kuboresha mazingira kwa kuzingatia hali ya hewa iliyopo. Na katika vile viwanja vya Sheikh Amri Abeid, huduma zote hizi zitatolewa kwenye mabanda maalum yaliyoandaliwa. Lakini pia tumetenga mabanda machache yatakayokuwa wazi pale ambapo itajitokeza dharura ya mvua, basi watu waweze kujihifadhi kwenye maeneo hayo. Lakini tunaendelea kutegemea kwamba tutapata nafasi na Mwenyezi Mungu atatuangalia ili hali ya hewa iwe nzuri tuweze kwenda salama na kufanikisha maadhimisho haya.
Inshallah.
Naam, tunashukuru sana na tunawatakia maadhimisho mema.
Yeah, man.
Asante sana Dokta kwa haya ambayo umetujuza, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa tukiwa hapa na kamishna wa idara ya uendelezwaji wa sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, Dr.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante.
Charles Mwamwaja.
Azam TV, burudani kwa wote.